Haya ndiyo majanga ambayo yenye imepata watu wa Umoja tu Embakasi West Constituency. Mambo imekuwa ngumu, mambo imekuwa nadra wa Kenya. Ningependa kuumiza Wakenya mahali pote mlipo, mjitahadhari na mambo ya mvua, kwa sababu maji imekuwa mbaya zaidi hapa nchi yetu ya taifa la Kenya, haswa maeneo ya Kayole, maeneo ya Soweto, maeneo ya Umoja, maeneo ya Mathare, maeneo ya Huruma. Maji imekuwa mbaya kwa sababu hiyo ni kanisa ambayo maji imemfunika kabisa maeneo ya Umoja tu kwa chief. So mambo ni kama hayo. Ningependa kuumiza serikali ya kwamba serikali, fedha ambayo tuliyotengewa ya janga ya hii mambo ya mafuriko, fedha hayo yote imetumika vibaya, haswa kwa idara ya serikali kuu wametumia fedha visivyo, ya kwamba Rais wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto anazidi kubadilisha aina ya gari ya Lexus kwa sababu ni jamaa ambaye anapenda kukula starehe, lakini afya na maisha wa Kenya hawana haja kabisa. Hayo ndiyo mahali ambayo tumefikisha na serikali ya mama mboga, serikali walala hoi. Angalau tungelijua mapema, tungekubali kuwekwa kwenye box, kupangwa katika kwenye crate kama mikate, lakini haisuru tumejipata katika kwenye njia sieleweka, kwamba tunauliza nani atakuja kumsaidia Mkenya kwa majanga haya ya maji hapa jijini Nairobi. Langu jina ni Mjukuu, zidi kusubscribe. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.
Ya kaunti ya kwamba ningependa Mheshimiwa Rais William Ruto atuambie ya kwamba yale fedha iliyotengwa kwa ajili ya matumishi ya mambo ya maji ama mambo ya hii janga la mafuriko, fedha hizi hatujajua kwamba iko wapi. Lakini nataka kuwafahamisha Wakenya kwamba fedha haya Mheshimiwa Rais ananunuliwa, ametumia matumizi yake binafsi. Haya ndiyo fedha ambayo imevunjwa kwa mambo ya kununua magari katika masafara ya rais. Haya ndiyo fedha unasikia kwamba kuna wengine wanafunga saa ya milioni 10. Haya ndiyo mambo ambayo unasikia kuna mwingine anafunga mshipi ya milioni 2. Ndio unasikia kwamba kuna mtu anavaa koti ya shilingi milioni 6. Unajiuliza, a human being, mtu ambaye ni binadamu kama sisi, anajaribu kutuambia kwamba lazima afunge saa katika kwenye mkono yake ya milioni 10. Ndugu yangu, 400 billion pesa ya mafuriko, pesa ya El Nino. Mandugu zangu, haya ni majanga ambayo imetukuta, na haya majanga sisi kama Wakenya hatujaitakia, lakini viongozi tuliochagua ndio wanatakia haya mambo, ili sisi kama wazalendo tukue na shida kama haya, kwa sababu shida kama haya ni vitu ambayo inaweza kumalizwa ili Mkenya asiathirike, ili Mkenya asikuwe na tabu katika kwenye maisha yake. Lakini cha ajabu, ukiona hapa jijini Nairobi unapata kwamba mvua inanyesha kila kuchao, lakini serikali iliyoko haina utu. Hii utu nataka kufahamisha kwamba ukienda maeneo kama Korogocho, manyumba zimebomolewa na serikali. Wacha mvua. Itakuwaje Mukuru kwa Yaba? Serikali anatumia mamlaka na nguvu yake kubomolea watu nyumba asua, na tunajiuliza wakati unabomolea huyu mtu nyumba, unambomolea aende wapi? Pili, wakati ilikuwa anajengwa hizi nyumba haijajengwa kutoka binguni wakati wa mvua. Hizi nyumba zimekuwepo muda zote liko hapa. Tunauliza William Ruto, fedha zetu ambayo ilitengwa ya mambo ya majanga ya maji, tunakuambia Mheshimiwa Rais, kama ni saa ya milioni 10 unafunga usa, ili Wakenya wapate fedha ya matumishi. Kama ni gari ulinunua juzi aina ya Lexus ya kwamba thamani yake ni milioni 46, tafadhali usa hiyo Lexus ili Mkenya ya kawaida, Mkenya ambaye hana uwezo apate hela ya matumizi, ili Mkenya hii asikufe kwa sababu fedha zetu zipo. Mandugu zangu, haya ndio vitu ambavyo tulikatazwa na serikali iliyopita, ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wanatafuta ufalme utajiri. Itakuwaje mtu, hatujawahi sikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ati anavaa koti ya milioni 6. Hatujawahi sikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ati anavaa viatu ya shilingi 700,000. Hatujawahi sikia ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anafunga saa mkononi mwake ya milioni 10, lakini alikuwa anafunga saa ya milioni 3. So tunataka kujiuliza, nyinyi wote ambao kama kiongozi ambao umechaguliwa, we ni kiongozi umetumia kutudanganya, kuwalaghai wa Kenya ya kwamba we ni maskini. Ndugu zangu, ukweli iliyopo ya kwamba mimi nataka kuambia William Ruto, usa mshipi yako, usa hizo koti zako, uza hizo viatu zako, na uuze hizo saa ambao unafunga, ili Mkenya apate hela ya matumishi katika hii janga ya maji. Ya kwamba tuliweka fedha za mambo ya maji.
Lakini sasa hivi hizo fedha zote hakuna mtu ananena juu yake. William Ruto naye aongei, anatuambia amepiga marufuku ufunguaji ya shule until further notice, hadi siku ijulikane ya kwamba itakuwa siku gani. Mr. Rais William Ruto, imefika wakati sisi kama wazalendo tusimame dhabiti na tusimame ngangari kwa ndani ya taifa letu, ili Kenya hii ipate usawa, ili Kenya hii tujibishe viongozi. Hii ndio muda mwafaka. Ningependa kuwarai vijana, ningependa kuwarai wale ambao wameathirika ya kwamba tujitokeze nchi, tuwaambie serikali atupee makao, atupee makazi, ya kwamba makazi, kuna nyumba zilikuwa zinajengwa kwa ajili ya matumishi ama affordable housing ama nyumba ya bei nafuu. Tunauliza William Ruto, umezunguka muda mrefu ukamkejeli majaji, ukamtukana jaji mkuu Martha Koome, ukatishia wabunge, ukatishia hadi upinzani, ukatishia kila mtu, hadi mahakama ukatishia kwa ajili ya mambo ya kujenga mambo ya affordable housing. Tunauliza kule Mukuru kwa Yaba iko karibu na South C ambao ulikuwa unajenga nyumba. Kwa nini hujahamisha wale ambao wako Mukuru kwa Njenga ama Mukuru kwa Yaba umpeleke katika hizo nyumba ya affordable housing? Kwa sababu ni nyumba ya serikali, ni nyumba ambayo pesa zangu na pesa ya Mkenya mwingine ndio wamejenga. William Ruto, hizi ndio vitu tulikuwa tunaambia Wakenya kwamba fedha ambayo inakatwa 1.5% ya mambo ya housing levy ilikuwa ni pesa ya kutajirisha Mr. Rais William Ruto, kwa sababu kama hizo nyumba zilikuwepo kule Mukuru Kayaba, kwa sababu iko karibu na South C, wale waathiriwa wangepelekwa moja kwa moja waende waishi kwa zile nyumba, kwa sababu hizo nyumba ni ya serikali, hata kama haijapigwa plasta, lakini ni nyumba ambayo iko mahali salama hadi mvua hii iishe, ndio tutafute njia mwafaka mahali ambayo tutahamisha au watu waende kukae. Ndipo sasa tunasema hivi, imefika wakati, wakati imewadia kama Wakenya, si kama kabila, si kama mirengo. Wakati imewadia kwamba Wakenya tujitokeze nje, tudai haki yetu chini ya serikali iliyoko, ya kwamba taifa hii ni taifa letu. Taifa hii sio taifa ya wanasiasa. Taifa hii ni taifa letu, na hakuna jinsi tutakwepa hao wanasiasa. Lazima sisi kama wazalendo tukabiliana na hao wanasiasa moja kwa moja, ili maisha yetu, taifa letu ikuwe na mabadiliko ya milele, si mabadiliko ya muda mchache alafu baadaye pia itakuja tena na hatari nyingine. Ndugu zangu, ukitembea hizi nyumba ya mtaa, ya kwamba kuna mambo mengi. Kuja hata maeneo ya Umoja, enda maeneo ya Embakasi, enda maeneo ya Chokaa, ya kwamba mvua imevuja kila mahali, na kula hakuna nyumba ya mtaa, hakuna nyumba ya mabati, hakuna hizi ambayo wanasema ya kwamba hizi mtongoji duni, hakuna. Ni nyumba ya kifahari, lakini system ya drainage, system ya ile maji, ile mtaro ya maji taka hazipo ya kutosha, ya kwamba tunadanganywa ya kwamba kuna kitu ujinga ambayo inaitwa sijui Green Army. Ndugu zangu, Mheshimiwa Gavana wa Nairobi lazima chanuke, lazima kuje nje atuambie kwamba Green Army ile ni scam, ya kwamba kuna fedha ambayo imetengwa mahali watu kukula, lakini kazi maalum ya Green Army hakuna. Maeneo ya Umoja hapa, Umoja kwa Chief, hapo sasa haipitiki kwa sababu gani? Maji zipo, zimekwama, zimelala kwa sababu gani? Hapo ndio hao Green Army wanashinda kila week wanashinda hapo na mshene yenye haina faida, lakini saa hii mtaro hiyo haipitiki, maji imekwama. So imefika wakati tuambie William Ruto, uza nguo zote ambao umenunua na thamani ya pesa zetu ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya janga ya maji, ili urudishe hizo pesa kwa Mkenya, ya kwamba ni aibu. Within 1 month and some within 1 year and some month, unasikia kwamba rais amenunua magari 5 aina ya Lexus. Ya unauliza ni ya kazi gani? Ni nini inafanya anunue hizi magari? Na magari zilikuwepo. Na ni njia gani ambayo ni nini anatumia? So lazima tujibishwe. Lazima tujibishe hao viongozi jinsi ambao wanatujibisha kulipa ushuru. Kama wanatujibisha kulipa ushuru, lazima Ruto atuambie kwamba fedha ya janga, fedha ya hii maji imepelekwa wapi? Lazima tukomeshe hayo mambo ambayo anajaribu kutu blackmail. Shule ametuambia kwamba shule imekuwa lakini imefungwa, lakini hajatuambia kwa nini fedha ya janga ya maji iko wapi. Lazima Wakenya, ninawaomba mahali pote mlipo, tutoke nje kwa pamoja bila politician, tudai haki yetu, turekebishe, tuende moja kwa moja hadi makao makuu ya rais atuambie fedha, pesa ya janga ya maji iko wapi. Hayo ndio maoni yangu, na lazima tujitokeze kama watetezi ya nchi yetu.